Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa huduma ya Ufunuo wa Imani. Na tunaendelea na mwendelezo wa somo letu la mzaliwa wa kwanza, ikiwa ni sehemu ya pili. Somo hili la mzaliwa wa kwanza limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Mzaliwa wa kwanza, na hii ikiwa ni sehemu ya pili. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Maana wale aliojua tangu mwanzo aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Katika somo lililopita tuliona kuwa mzaliwa wa kwanza hatambuliwi kwa jinsi ya mwili. Yeye sio mzaliwa wa kwanza wa wale waliozaliwa kwa jinsi ya mwili, bali kwa Roho. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anayezungumziwa hapa sio aliyezaliwa kimwili, bali aliyezaliwa na Roho au kwa Roho. Je, ni nani amezaliwa na Roho? Kitabu cha Yohana hicho hicho sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Yesu akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Angalia pia hapa Yohana sura ya 1 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa kwa Roho ni wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo waliozaliwa kwa Roho ni wale walioaminio jina lake. Imani katika jina lake ipoje? Tukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Hapo unaona kwamba imani katika jina ni imani katika kuzaliwa kwa mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Hebu tutazame kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 18. Naye ndiyo kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Hapo unaona kwamba Yesu Kristo ambaye ndiye mzaliwa wa kwanza amezaliwa kutoka katika wafu au katika kufufuka kwake, na wote waliofanywa wana wanaamini katika kuzaliwa mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Lakini pia ukitazama kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Hapo utaona kwamba Yesu ndio mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Waliokufa katika nini? Unaweza ukajiuliza, ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Je, waliokufa katika nini? Warumi sura ya 6:23 inatupatia jibu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa wote waliozaliwa kutoka katika mauti ya dhambi. Mwamini amezaliwa kutoka katika mauti, ndio maana mauti haina nguvu kwake. Kuzaliwa kutoka katika mauti Ni imani katika mzaliwa wa kwanza kutoka katika mauti. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza wa mwamini ni Yesu Kristo, sio mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yenu ya jinsi ya mwili. Kwani mwamini hatambuliki kwa jinsi ya mwili, bali anatambulika kwa jinsi ya roho. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Kuendelea kuamini kuwa mzaliwa wa kwanza wa mwamini ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya mwamini kwa jinsi ya mwili ni kumtambua mwamini kwa jinsi ya mwili. Habari njema ni kwamba mwamini hatambuliki hivyo. Mwamini ni roho, amezaliwa kutoka katika mauti. Kuendelea kuamini unaweza kumkomboa mzaliwa wa kwanza ni kutojua mzaliwa wa kwanza ni nani. Mzaliwa wa kwanza hakombolewi, bali hukomboa. Kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Katika mzaliwa wa kwanza tuna ukombozi. Mzaliwa wa kwanza haombewi, bali yeye adumu katika kutuombea. Uthibitisho unapatikana Warumi sura ya 8 mstari wa 34. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Mzaliwa wetu wa kwanza yupo mkono wa kuume wa Baba akituombea. Haleluya! Mzaliwa wa kwanza hahitaji maombi yetu, bali sisi tunahitaji maombi yake. Kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Hapo utaona kwamba mzaliwa wa kwanza anawafikiria hata wale wasio na familia hii, yupo tayari kuwaokoa wote wamjiao Mungu katika yeye. Yesu Kristo ndio mzaliwa wetu wa kwanza. Kama kwa bahati mbaya, kama mwamini amekuwa akimwombea mzaliwa wa kwanza wa familia yenu kwa jinsi ya mwili, basi tambua leo kuwa mzaliwa wa kwanza ni Yesu Kristo. Yeye hahitaji maombi yako. Kama umekuwa mara kwa mara unafanya maombi ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza wa familia yenu, tambua huyo sio mzaliwa wako wa kwanza. Unachopaswa kufanya ni kumhubiria kwamba mzaliwa wenu wa kwanza kwa jinsi ya mwili, naye anahitaji mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo. Huyo mzaliwa wenu wa kwanza katika familia yenu haipaswi kumwombea, bali mnatakiwa kumhubiria amfahamu mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo. Ukombozi ni kuamini jina la mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wenu wa kwanza kwenye familia yenu ya kimwili hayaathiri maisha yako kwa jinsi yoyote ile. Toka kwenye huo utumwa. Kuna watu wanasema eti yeye akifanikiwa na sisi tunafanikiwa. Huu ni uongo. Mzaliwa wetu wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo ameshayaathiri maisha yetu, na katika yeye tunakuwa siku zote. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Tumfikie yeye katika yote, mzaliwa wa kwanza. Naamini umebarikiwa. Itaendelea katika sehemu ya tatu. Somo hili la mzaliwa wa kwanza limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane katika sehemu zitakazofuata za somo hili.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.